TV, sauti ya jamii. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Facebook.instagram na TikTok. Jina ni Yegowasu TV. Leo Januari 9, 2026, Yegowasu TV imeshuhudia zoezi la ukaguzi wa vyombo vya usafiri kwa shule binafsi. Mkuu wa kitengo cha usalama barabarani mkoani Mara, mrakibu wa polisi Adribert Ntilicha amefanya ukaguzi wa madereva na magari ya shule binafsi katika uwanja wa Posta Manispaa ya Musoma mkoani Mara. Katika ukaguzi huo amezungumza na madereva wa magari hayo kwa kutoa elimu ya ubebaji wa wanafunzi pindi shule zitakapofunguliwa na kuwa makini kufuata sheria za usalama barabarani. Hapa anazungumza.
Ndio maana wakati mwingine tunawataka wamiliki waje, ili kuna baadhi ya changamoto ambazo madereva hawaziwezi wazijibu wao. Kuna changamoto nyingi madereva huwa hawawezi kuzijibu, na wengine wanasema hili liko juu ya uwezo wangu, na ukiangalia ni kweli. Sasa kama gari imekuja kukaguliwa imekutwa na shida ya tairi, hilo ni swala la dereva, sio la dereva, au sio? Ndio maana tunamtaka mmiliki awepo, ili changamoto za namna hiyo yeye azitolee majibu hapa. Tunapoingia kwenye gari ndani tukakuta ile floor ile imetoboka, sio swala la dereva. Hizo lawama zitoke, kila mtu abebe mzigo wake, kwa sababu haiwezekani tunasema kwamba tuje tukague gari, mnatuletea gari sample, gari na gari, I mean shule ina gari 10, unatuletea gari 2. Shule ina gari 15, unatuletea gari 5 kama sample, zingine unaficha ili kuficha yale magonjwa ambayo afu baadaye zinabeba wanafunzi. Sasa safari hii tutafanya ukaguzi wa hapa, lakini zitakapoanza kufanya kazi barabarani huko huko tutazifuata hizo ambazo hazijaletwa. Na kuna baadhi ya gari watu wanaziona barabarani leo hatuzioni hapa. Sasa kama kuna mtu kaficha gari kule, mpigieni simu alete, wakati ukaguzi unaanza sasa hivi unaendelea, gari yake ikaguliwe. Na zoezi la ukaguzi sio kwamba hapa ni tunakagua kwa sababu shughuli zinaanza. Tutaendelea kukagua wakati gari zinaendelea kufanya kazi. Sasa usije ukawa umetuletea matairi, umeweka tairi, umeenda kuazima kwa jirani, halafu Jumanne tunakukuta umerudisha ile skrepa yako kwenye gari, halafu ndo unaanza kubeba wanafunzi. Tutakukagua hapa, tutaangalia kama umetoka na cheti cha ubora, tutaangalia wakati unafanya kazi, na penyewe tunakuja kuhakikisha kwamba tunaikagua gari yako. Kwa jina naitwa mrakibu wa polisi Adribert Ntilicha, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mara. Tunaendelea na zoezi la ukaguzi wa magari ya shule ambao ni utaratibu wa mara zote huwa tunaufanya pindi shule zinapokaribia kufunguliwa, ili kuhakikisha kwamba vyombo vya usafiri wanavyotumia watoto wa shule, shule za msingi na za sekondari yanakuwa katika hali bora na kwa usalama wa watoto. Zoezi hili linafanyika kwa magari yote ambayo yanatumika katika kila shule. Wakati wa zoezi tunakagua mambo mengi ikiwepo ubora wa gari, lakini vile vile tunakagua hata dereva mwenye sifa ambaye anapaswa kuendesha hilo gari, tujue kama ana sifa ili aendelee na zoezi la kuendesha gari pindi shule zinapofunguliwa. Lakini vile vile tunaangalia magari yanapoingia barabarani yawe yana bima ili kuhakikisha kwamba watoto wanasafiri wakiwa salama. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wamiliki wa shule kuhakikisha kwamba wanaleta magari yote yanayotumika kwenye usafiri wa wanafunzi, sababu kuna tabia ya baadhi ya wamiliki wanakuwa na gari zaidi ya 5, 6, 7, lakini wanaleta za mfano tu 2, alafu zile ambazo wanajua zina matatizo wanazificha, hawazileti kwenye ukaguzi. Sasa mimi nitoe wito kwa wamiliki Wote kuhakikisha wanaleta gari kwenye ukaguzi, kwa sababu zoezi la ukaguzi halitaishia hapa. Zoezi la ukaguzi litaendelea hata wakati watoto wamefungua shule na masomo yanaendelea. Tutazikagua gari zikiwa barabarani zimebeba wanafunzi. Kwa hiyo kutokuleta gari wakati wa ukaguzi huu rasmi si kwamba unakuwa umekwepa lile jukumu la ukaguzi wa gari. Sana sana utakuwa umeongeza tatizo, kwa sababu utakuja kwa wakati ambao hujaupanga. Tutayafata magari barabarani, yale ambayo hayajaletwa tutayabaini na tutachukua hatua kali na kujua kwa nini magari hakuletwa wakati wa ukaguzi. Wakati tunaendelea na ukaguzi, nashukuru wengi wamejiandaa vizuri. Tumebaini magari machache ambayo yana mapungufu. Magari mawili tumeyazuia kuendelea na huduma mpaka yatakapokuwa yamerekebishwa. Tutakagua kwa mara ya pili ili yaruhusiwe kuendelea kutoa huduma. Basi niwaombe tu wamiliki waendelee kuwa wanayafanyia matengenezo magari yao hata kipindi hiki ambapo watoto wanaendelea na masomo mpaka wakati watakapofunga tena shule. Wasiishie tu kufanya matengenezo kipindi hiki wakati watoto wanafungua shule, halafu wakati wanaendelea kutoa huduma wakayaacha yanapopata matatizo madogo madogo. Zinapofunguliwa shule, niwaombe wananchi, wazazi, lakini hata madereva wawe makini katika kuangalia watoto. Shule nyingi ziko pembeni mwa barabara, kando kando mwa barabara, watoto wanavuka kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Kwa hiyo madereva tuchukue tahadhari sana tunapokuwa tunatembea barabarani, kwa sababu kipindi shule zimefunguliwa watoto wanakuwa ni wengi barabarani. Maeneo ya vivuko tuyazingatie, tufate sheria. Wazazi wanaowaruhusu watoto kwenda shuleni wahakikishe watoto wana usalama, watumie vyombo ambavyo wana uhakika watoto wataenda salama. Na kuna baadhi wana tabia ya kuwapakia watoto kwenye pikipiki, watoto wanakaa 6 7. Huo sio utaratibu. Watoto wapakiwe kwenye vyombo ambavyo vitawahakikishia usalama wao. Tuwalinde watoto, tushirikiane wazazi, tushirikiane walezi na walimu pamoja na madereva. Wote kwa pamoja tuchukue jukumu la kuhakikisha hao watoto wanaendelea na masomo yao, wawapo barabarani wanaenda shuleni, na wanapofika shuleni basi wanakuwa katika hali ya usalama.
Aidha, kwa upande wao madereva wamezungumza kuhusu zoezi hilo, kwani litasaidia wamiliki kutengeneza magari hayo ili kutosababisha ajali za barabarani.
Mimi naitwa Faustini Nyanchura, ni dereva wa St. John Bosco Academy, ni shule ya jimbo, iko jimbo Katoliki la Musoma. Tuko kwenye ukaguzi hapa kituo cha polisi, tuko na makamanda, vehicle inspector na RTO. Kwa kweli ukaguzi huu ni mwema na tunaufurahia kwa sababu unatuweka sisi madereva salama na wamiliki wa mashule na wamiliki wa magari, kwa maana kwamba sasa magari yetu yamekaguliwa, yako tayari kwa ajili ya kubeba wanafunzi siku ya tarehe 13 ambayo siku maalum ambayo imetengwa na serikali kwa ajili ya kufungua shule. Kumbe basi tunashukuru serikali na tunaomba iendelee na masuala ya ukaguzi, na ukaguzi huu usiishie tu hapa, uendelee kuwepo mara kwa mara kwa ajili ya kutukumbusha sisi na wamiliki wa vyombo kwamba tuende kwa active katika kusafirisha wanafunzi na watoto wetu wa shule. Huu ukaguzi utasaidia kwa maana kuhusu masuala ya ajali za barabarani, kwa maana ya magari yanakuwa yamekaguliwa na wataalamu, ma vehicle inspector. Kwa hiyo vyombo nani magari mengi ya shule sasa yatakuwa yamekaguliwa, na sasa hata ajali za barabarani zitapungua, kwa sababu watakapo wakibaini kwamba gari ina mapungufu, maana wanakushauri wewe dereva na mmiliki kwenda kwa ajili ya kufanya marekebisho ambayo yatakuwa wameyabaini, na baadaye kuendelea na kurudisha gari barabarani na kuendelea na usafirisha wanafunzi.
Kwa jina naitwa Beatrice Longino Kagombola, ni mfanyakazi au ni dereva wa taasisi ya St. Paulo Kigera Musoma Mara. Mimi kama mwanamke nimeajiriwa kwenye kampuni hii ya St. Paul kuendesha wanafunzi. Nimependezwa na huu ukaguzi unaoendelea kwa mashule yote. Nimefurahi sana na ninawahimiza wamiliki wa mashule wao wanajitokeza kutoa magari. Najua inasaidia sana kujua uharibifu wa magari au kutusaidia sisi madereva. Hata kama gari limeharibika Tunaenda kumwambia kwamba kitu fulani kimeharibika, inakuwa ni rahisi sana. Kwa hiyo ninashauri wamiliki wa magari wao wanajitokeza kwenye ukaguzi wa magari.
Hapa mimi kwa mawazo yangu niliyo nayo kwa upande wa ukaguzi, zile barua zinazotoka polisi kwenye habari ya ukaguzi zingekuwa zinawafikia wamiliki wa shule, ili hata dereva akipata taarifa kutoka kwa yule mmiliki wa shule anampa kwa kumsisitiza muda halisi, kuliko dereva achelewe kwa sababu ameshtukizwa. Na wakati mwingine itokee kwamba msisitizo unapotoka polisi umwendee mmiliki wa shule kwa kusisitiza habari ya ukaguzi, haiendi, si habari ya kukagua tu ili mradi ionyeshe kwamba ni gari, ni habari ya kuhakikisha kwamba chombo kile cha moto kinachotumika kwa ajili ya kuwafata watoto majumbani na kuwarudisha ni chombo kilicho salama, si kwamba iwe sababu tu kwamba dereva labda ndio mwenye makasoro. Hili zoezi naona ni zuri sana, linakwenda kupunguza ajali za barabarani asilimia kubwa, kama sio asilimia 98 basi ni asilimia 99, kwa sababu upande wa ukaguzi unafanya gari liwe na uhakika zaidi kwa ajili ya usalama wa watoto wanaokuwa wakitolewa nyumbani kuletwa shuleni na kutoka shuleni kurudishwa nyumbani kwa usalama.
Hii ni Yegowasu TV, sauti ya jamii. Tafadhali endelea kufuatilia habari zetu kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook.instagram, TikTok na YouTube kwa jina la Yegowasu TV, sauti ya jamii. Usisahau kusubscribe, kulike na comment na kushare habari hizi na uwe wa kwanza kupata habari zetu. Yangu majina ni Abu Salman, mbele ya kamera, nyuma ya kamera ni Dakawa John akifanya tuonekane kwa uzuri zaidi.